177.
Ehe.
Sasa tunasema sio wema tu huo peke yake, kuwa naelekeza nyuso zenu kuenda upande wa mashariki na magharibi katika kusali.
Eh. Twende. Eh. Maliza. Ehe. Katika kusali. Maliza.
Yako mema mengine,
Yapo mema mengine. Sasa hayo mema mengine ni yapi? Soma.
bali wema hasa hasa ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu
Bali wema, ehe. Eh. Kwanza sharti uamini Mwenyezi Mungu mmoja, ehe.
na siku ya mwisho
Na uamini siku ya mwisho, uamini malaika wa Mwenyezi Mungu na vitabu vyake Mwenyezi Mungu viamini
na malaika zake na vitabu vyake na manabii wake.
na manabii wake kuamini. Kwa hiyo tumetanguliziwa kuambia kuamini manabii na ule ujumbe waliokuja nao ambao ndio vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Yesu na huyu Muhammad, nani katumwa katika ulimwengu mzima? Mimi nataka kwanza nimzungumzie Yesu, baadaye tutakuja kubainisha katika wawili nani ametumwa katika ulimwengu mzima. Msomaji, nitaanza na Qur'ani.
Naam.
Malaika wakati anamletea Mariam habari ya kuzaliwa Yesu, malaika alimwambia nini mama Mariam? Nipatie Qur'ani 3:49.
3:49 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema na nitamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Twende. Mwenyezi Mungu anasema hicho utakachokibeba tumboni kitakapozaliwa nitamfanya awe mtume kwa wana wa Israeli. Huyu ni malaika ujumbe anamwambia Mariamu kwamba huyu utakayembeba mimi Mwenyezi Mungu nitamfanya awe mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo mwanzo wa kuchukua Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwa mama Mariam, anamwambia kwamba kile ambacho utakibeba tumboni huyo atakuwa nitamfanya awe mtume kwa ajili ya taifa la Israeli. Ewe Allah, zidi kutupa habari. Nipatie 43 aya yake ya 58, msomaji.
Safi, 43 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Twende mbio mbio. Ehe.
Safi.
Ehe.
43:58 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema wacha nikukamatie 43.
Inasemaje? 58 ya Karim.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema wakasema, je,
Twende. Wakasema, enda mstari wa 59 moja kwa moja.
safi, nasema hakuwa Nabii Isa ila ni mja
Eh. Hakuwa huyu Yesu ila ni mja, ni mtume, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
tuliyemnemesha na kumfanya mithali
Tuliyemneemesha na tukamfanya mithali, yani mfano, ehe, ehe, kwa wana wa Israeli.
nzuri kwa wana wa Israeli.
Mungu anabainisha Yesu alifanywa mithali na mfano mzuri kwa ajili ya taifa la Israeli. Wewe Yesu mwenyewe ulipokuja ulituambia nini? Nipe 61:6 Qur'ani.
Sita. Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende mbio msomaji.
61:6 Qur'ani nasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia wana wa Israeli,
Ehe. Alipokuja Isa au Yesu akasema, wakumbushe aliposema Isa. Huyu Nabii Muhammad anatoa habari. Wakumbushe aliposema Isa mwana wa Mariam. Ehe.
kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, hakika mimi Yesu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Mama alipokuja Yesu akabainisha ahadi ya Mwenyezi Mungu, akasema kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Haya tunayoyazungumza msomaji, nipe 87 aya yake ya 19 Al-Karim, anzia 18.
Safi.
Ehe.
87:18 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim. Safi.
Inasemaje?
Safi, wacha nikukamatie 87
Twende 87 18 19.
87:18-19 Qur'ani bismillahir rahmanir rahim. Anasema safi, nasema hakika haya
Ehe. Eh. Hakika haya,
mnaoambiwa
hakika haya ambayo nimewaambia humu katika Qur'ani.
humo katika Qur'ani, wamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa.
Vitabu gani? Eh. Vitabu vya Ibrahimu na Musa. Funika Qur'ani, nichukulie vitabu vya Musa na vitabu vya Ibrahimu, bi maana vitabu vilivyotangulia. Tuangalie habari hii iliyozungumziwa katika Qur'ani, nayo imo katika vitabu vilivyotangulia. Alafu atakuja mtu kusema hapa, mzungumzaji wa kwanza amesema vitabu vilivyotangulia ni Biblia. Utakuwa haujasoma wewe. Biblia sio kitabu.
Sawa, yani tunanukuu kumbukumbu.
Biblia sio kitabu. Sasa tuangalie Sasa tuangalie haya ambayo tumeambiwa katika Qur'ani, yamo katika vitabu vilivyotangulia. Tunaanza kuangalia manabii waliweza kutabiri nini hata kabla mama Mariam hajapewa habari.
Ya kuzaliwa Yesu, kabla ya kuchukuliwa mimba, malaika alimwambia, manabii walitabiri kitu gani? Msomaji, nipe Mika 5:2.
5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Inasemaje? Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuliko miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo katika miongoni ya elfu za Yuda, kutoka kwako wewe.
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Nabii Mika anatoa habari, anatabiri, anasema katika Yuda kutatoka mmoja atakayewatawala watu wa Mungu Israeli.
Mika huyo.
Kuna